TV Updates.
Mkuu wa Jeshi la Wanamaji nchini Meja Jenerali Richard Makanzo mara baada ya kushiriki katika vikao vya tathmini ya maendeleo ya miradi pamoja na kupokea taarifa ya utekelezaji miradi kwa mwezi Agosti kuelekea Septemba mwaka 2019, anafanya ziara ya kutembelea makao makuu ya kampuni ya huduma za meli nchini MSCL. Hapa anapokelewa na mwenyeji wake ndugu Eric Benedict Hamis ambaye ndiye afisa mtendaji mkuu kampuni ya huduma za meli nchini pamoja na baadhi ya wakuu wa idara. Kwanza anapata historia ya kampuni imetoka wapi na ipo wapi sasa.
Kwanza tukapeleka tukaomba kurekebisha meli nne. Kwa tuliita low hanging fruit, meli chache tuzifanyie ambazo zitakuwa na revenue nzuri, zitakuwa na urahisi wa kurekebisha. Tukachagua MT Sangara, tukachagua MV Clarias, tukachagua na Wimbi. Lakini pia tukaweka na Umoja kwa sababu ya nani yake. Kwa hiyo meli hizo nne tukatumia ile milioni 300 kurekebisha tu minor rehabilitation. Hizo ndio zilizofanya hata tukaanza kuwasha taa, tukaanza kuwasha AC. We could not do it before. Lakini pia tuweza kumanage kuprocure contractors kwa miradi minane within a very short period of time. Tuna miradi minane ambayo tuna contractors, ila minne ndio tulioanza minne ndio tumesign contract. Hii mingine minne ambayo nitaizungumza yenyewe tumeshapata wakandarasi, lakini bado hatujasaini mikataba, na ndio tunaomba serikali itupe kibali cha kusaini.
Moja ya kitu kikubwa ilikuwa ni kurejesha imani kwa serikali.
Lakini kwa kweli tumerestore government confidence. Hii miradi minane ninayosema value yake ni 300 billion. Sasa kama serikali haikuamini haiwezi kupa 300 billion. Lakini hii ongoing sasa hivi minne ni 152 billion. Na ambayo hiyo hela tumeshapewa mpaka sasa hivi 60 billion. Tumeshawalipa wakandarasi 60 billion. Kwa hiyo almost 40%. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tumerestore government confidence. Na mheshimiwa,
Yapo maombi maalumu msaada wa baadaye.
we need 40 captain, 22 captains and 18 chief engineers kwa ajili ya hiyo fleet ya vessel inaongezeka. Sasa mimi nilikuwa naomba definitely mkuu huwezi kunipa wote 40, lakini makapteni wachache na machief engineer wachache watusaidie. MV Victoria itakaporudi nataka iwe model ship kwa ajili ya meli mpya. Yaani hatutaki kwenye meli mpya tujifunze operations. Tunataka twende kwa uhakika, na naamini kabisa kwa kutumia wataalamu wa Navy tutafanya hivyo.
Baada ya dira hiyo, Meja Jenerali Makanzo akazungumza.
Maono. Ndio maana nilikuwa nasema pale kwenye organization pale mkiwa na kile kitengo cha R&D ambao ndo think tanks. Maana sisi tu wa Afrika na Watanzania kama sehemu ya Afrika tuna tabia moja ya kufikiria kwamba mkubwa ndo anatakiwa afikirie, sisi wengine tuwe fed kutoka kwa mkubwa. Mkubwa ndo mwenye maono tu, yeye ndo awaze alafu atuletee sisi kwa implementation, of which is wrong, kwamba tunatakiwa na sisi kuwa sehemu ya think tank kufikiria alafu na kupeleka proposal, na it's through this way mfanyakazi yeyote anakuwa promoted. Lakini kama we ni mtu wa kutulia tu, acha CEO mimi mtu wa kuongozwa tu, hainihusu, hatuwezi kuendelea. Kwa mimi nashukuru sana kwa hii teamwork, maono mlionayo na mikakati. Mimi nataka niwahakikishie kwamba malengo ya kuanzisha hii MSC mpaka sasa hivi tena ukiona zile targets bado iko valid kwa kuangalia nchi zinazotuzunguka ambao ni masoko. Mimi naomba msikate tamaa, mlete haya mawazo mazuri haya, serikali itapokea na itafanyiwa kazi. Hivi vyombo vyote kwa hapa naandika kwamba siku zote meli huwa ni matunzo, hawa wanafahamu, and that's why meli inakuwa regarded as ship. Kuna somo linaitwa ship husbandry, yani all the time lazima meli unaihudumia kila siku. Asubuhi utaingia utafutafuta nani umande, Kausha, utagonga kutu, utapaka ile primer, utafanya nini, sehemu yenye greasing, unapaka grease, unawasha zile rada, GPS, gyro, na stabilize ili ifanye kazi. Ukiacha tu bila kufanya, meli inakufa. Na meli kufa kwake ni system. Kwa hiyo ukirudisha zile system kwa sehemu yake, meli inaendelea kuwa nzima. Ndio maana nasema meli huwa ni matengenezo. Kwa hiyo mtu asije akawadanganya kwamba meli fulani ni ya muda fulani haiwezi kufanya kazi. No. Badilisha engine, badilisha nav equipments, angalia hull repair, tutafika mbali.
Mkuu wa Jeshi la Wanamaji nchini Meja Jenerali Makanzo alikuwepo Mwanza katika ushiriki wa vikao vya maendeleo ya miradi ya serikali inayotekelezwa Mwanza katika Ziwa Victoria. Mimi ni Edmund Ruta.
Meli TV.